Imetoka kwa ndugu Angel Melissa Vyombo, anasema nataka kupunguza kitambi, nifanyeje daktari? Ndugu Angel Melissa Vyombo na wengine kuhusu masuala ya kuondoa tumbo, masuala ya kuondoa kitambi, nimeshatoa elimu nyingi sana na namna nyingi sana ya kufanya ya kwamba mwili utaongezeka, utapata kitambi pale ambapo matumizi ya wanga yanazidi kutumika kwake. Yaani tunasema kunapokuwa na kuto uwiana, kuto kubalansi kwa nishati ya mwili, matumizi ya nishati ya mwili, basi utanenepa, utaota tumbo, utapata kitambi. Kwa namna gani? Kwa maana unakula wanga, unakula mafuta, halafu hauyatumii. Kama hauyatumii ni lazima ya kunenepeshe. Na utanenepa kwa kula ugali, kwa kula wali, kwa kula mihogo, kwa kunywa soda, kwa kunywa pombe, kwa kula viazi, kwa kula magimbi, kwa kula chipsi, kwa kula viazi vikuu, kwa kula mikate, chapati, sambusa na vitu kama hivyo. Unakula vitu kama hivyo halafu hauna kazi yoyote ngumu ya kuvitumia, bila shaka utaongezeka uzito. Kwa hiyo kwa wanaotaka kuondoa uzito, kwanza kabisa ni lazima utazame ulaji wako ukoje. Ni lazima utazame kazi yako unayoifanya na namna unavyokula na unavyofukia. Maana unapokuwa unafukia sana mafuta na wanga mwilini, ni lazima utanenepa, hata huo unafanya mazoezi haya mazoezi ya kawaida. Kwa hiyo ndugu zanguni ambao mnataka kupunguza uzito, na kama una uzito mkubwa, hakikisha kwanza unaenda kufanya vipimo vya kuangalia uzito wako umezaa nini huko ndani. Lazima ujue uzito wako umezaa tatizo gani huko ndani. Mafuta ni mengi katika mwili, lazima waangalie figo zinafanya kazi, lazima waangalie ini ni zima, lazima waangalie zile sumusumu za uric nzima zimezidi. Lazima uangalie dundumio lako linafanya kazi sawa sawa, ni lazima uangalie sukari iko sawa sawa. Na baada sasa ya kujua sasa hivyo vitu sasa, kujua hivyo vipimo sasa, daktari atakushauri ule namna gani ili uzito uweze kupungua. Daktari atatembea na ripoti ya mwili wako, atakavyoona sasa ripoti imesema, utashauriwa cha kufanya. Kwa wenye tumbo ni lazima ufanye hivyo, ndio uanze sasa taratibu ya kupungua. Wenye tumbo, wenye tumbo, wenye tumbo. Na hii narudia tena, epukeni mitego ya kushauriwa na watu wa mtaani. Epukeni mitego ya kushauriwa na watu wa kwenye comment ya kwamba nenda kafanye mazoezi, iko siku utafia kwenye mazoezi, kwa sababu hujafanya vipimo, hujui mishipa yako kama iko wazi au imeanza kuziba, hujui moyo wako unafanyaje kazi, hujui presha yako, hujui sukari yako, hafu unaanza una tumbo, una tumbo. Mimi sina tumbo, mimi tumbo halipo. Kwa hiyo unakuta mtu una tumbo, unaamka asubuhi tu hujapima presha, hujui sukari, hujui mafuta mwilini, nayo unaanza kukimbia, unaanza kunyanyua vyuma, mazoezi hapa na pale. Ndugu yangu, iko siku utafia kwenye mazoezi, kwa sababu kama ukifanya mazoezi halafu ukute una pressure, uwezekano wa kupata kiharusi ni mkubwa, uwezekano wa kupata shambulio la moyo ni mkubwa, kwa sababu kwenye mazoezi moyo unaongeza kidogo nguvu ya kusukuma na pressure itapanda by 20 mpaka 30, kwa maana unaweza ukawa una pressure ya 100 kwenye mazoezi ikafika 140 kwa sababu ya mazoezi. Sasa wewe pressure yako iko 200, Halafu tena unaenda kukimbia, ni lazima upate tukio. Ni lazima upate shida kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu wenye tumbo, wenye pressure, wenye kisukari, epukeni sana mitego ya kwamba nitafanya mazoezi nitakaa sawa. Epukeni sana hii mitego, kwani iko siku itakuja kuwa mbaya kuliko mbaya yenyewe. Fanya tu mazoezi kama umeshapima hivyo vitu na umeshauriwa na daktari wako namna gani ya kwenda, lakini usijifanyie mwenyewe mwenyewe. Kwa hiyo hayo ni maelezo tu kwa ufupi kutokana na hoja ya ndugu Angel Melissa Vyombo.